Taasisi ya Elimu Tanzania imekamilisha kazi ya kuandika, kuchapa na kusambaza vitabu vya kiada na kiongozi cha mwalimu kwa masomo yote kwa ngazi ya awali na msingi na kwa shule zinazotumia Kiingereza na Kiswahili kama lugha ya kufundishia pamoja na vitabu vya hadithi. Hivi vitabu vya hadithi tuliviandika maalum kwa ajili ya elimu ya awali darasa la kwanza na la pili kwa lengo la kuimarisha uwezo wao wa kujifunza stadi za kusoma. Na jumla ya nakala 28,469,667 za vitabu vya kiada na hadithi zimekwisha sambazwa kwa uwiano wa kitabu kimoja wanafunzi wawili. Na kwa sasa katika kila mwaka wa fedha serikali imeweka mpango endelevu wa kufanya uchapaji wa kujazia kwa vitabu vinavyochakaa au kupotea. Na katika kazi ya uandishi wa vitabu hatujawasahau wanafunzi wenye mahitaji maalum, na hivyo kwa upande wa wanafunzi hawa Taasisi ya Elimu Tanzania imechapa na kusambaza jumla ya nakala 180,852 za vitabu vya Braille na michoro miguso kwa ajili ya wanafunzi wasioona darasa la kwanza mpaka la saba. Labda niseme kwamba kila tunapomaliza kuandika vitabu ambavyo vinakuwa kwa wanafunzi ambao hawana mahitaji maalum, huwa tunavibadilisha vitabu hivyo kuvipeleka katika Braille na michoro miguso. Nikisema michoro miguso ni kwamba tunatoa ile michoro yote ya kawaida ya mwanafunzi anayeona, tunaitengeneza katika njia ambayo mwanafunzi asiyeona anaweza kuipapasa na kuelewa. Na kwa michoro ile ambayo haiwezi kueleweka kwa kupapasa, huwa tunatoa maelezo. Kwa hiyo kwa mfano labda kuna mchoro wa mwembe na juu ya mwembe kuna labda wanyama wawili, kuna simba na chui. Sasa ukichora hivyo mwanafunzi hawezi kuelewa. Kwa hiyo tunatoa maelezo kwamba hapo kuna picha ya mwembe ambao una simba na chui. Vitabu hivi vinagawanya kwa uwiano wa vitabu vitatu mwanafunzi mmoja. Kila mwanafunzi mmoja anapewa vitabu vitatu. Lakini vile vile TETI imechapa na kusambaza jumla ya nakala 155,562 ya vitabu vya maandishi yaliyokuzwa kwa wanafunzi wenye uoni hafifu kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. Vitabu hivi vimegawiwa kwa uwiano wa kitabu kimoja mwanafunzi mmoja. Vitabu vyote vya wanafunzi wenye mahitaji maalum huwa vinachapwa katika viwanda vyetu vya Taasisi ya Elimu Tanzania. Nafikiri tunaona kwenye picha pale, Taasisi ya Elimu Tanzania ina viwanda vya uchapaji na tuna kiwanda cha Press A kama kinavyoonekana pale kwenye picha, ndicho kinachochapa vitabu vyote vya maandishi yaliyokuzwa. Lakini tuna kiwanda kinachojulikana kama Press B ambacho chenyewe ni mahususi kwa ajili ya kuchapa vitabu vya Braille. Naomba nichukue fursa hii kuishukuru na kuipongeza sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuzingatia hitaji la kuhakikisha kuwa wanafunzi wenye mahitaji maalumu wanapatiwa haki yao ya msingi ya kupata elimu wakiwa na vitabu vya kiada kama ilivyo kwa wanafunzi wasio na mahitaji maalum. Uwekezaji wa serikali katika kazi ya uandishi, uchapaji na usambazaji wa vitabu vya kiada kwa ngazi ya elimu ya awali na msingi pamoja na vya hadithi kwa wanafunzi wasio na mahitaji maalum kwa mwaka wa fedha 2021/22 ni jumla ya shilingi bilioni 42 milioni 370 laki 613 340. Kwa upande wa wanafunzi wenye mahitaji maalum kwa mwaka wa fedha 2021/22 serikali ilitoa jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 189 laki 683 466. Kwa mwaka wa fedha 2022 Taasisi ya Elimu Tanzania kwa mwaka wa fedha 2022/23 Taasisi ya Elimu Tanzania inaendelea kufanya uchapaji wa vitabu kwa shule zenye upungufu kwa ngazi ya elimu ya awali na msingi darasa la kwanza mpaka la saba kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum na wale wasio na mahitaji maalum. Tumekamilisha utafiti unaojulikana kama Kuona ni Kujifunza. Sasa matokeo ya utafiti huu yamepelekea uhitaji wa kuandaa moduli kwa ajili ya kutolea mafunzo kazini kwa walimu ili kuongeza umahiri wao katika kuwabainisha, kuwachunguza na kutoa afua stahiki kwa wanafunzi wenye changamoto katika kujifunza na kwa kuanzia kwa elimu ya awali hadi sekondari. Na jumla ya shilingi milioni 82,642,545 zimetengwa kwa ajili ya kuandaa moduli. Tulifanya utafiti ambao ulibainisha kwamba watoto wengi wanapata changamoto kubwa ya kufahamu kusoma na kuandika kwa sababu wana changamoto ya uoni. Lakini kwa bahati mbaya walimu wetu hawana umahiri wa kuweza kuwabaini watoto hawa mapema na kuweza kuwapa msaada stahiki ili waweze kujifunza Ipasavyo. Na kutokana na hivyo watoto wengi wamekuwa wakimaliza darasa 7 wakiwa hawajui kusoma na kuandika. Pengine tunailaumu serikali, lakini kumbe hao watoto wana changamoto nyingine inahusiana na kutokuona vizuri. Kwa hiyo kupitia utafiti huu tumeona kwamba ni muhimu tuandae moduli ambazo tutaziweka kwenye learning management system yetu kuwezesha walimu kujifunza namna ya kubaini mapema changamoto za watoto za uoni ili waweze kutoa afua stahiki na kuwawezesha watoto hawa kuweza kujifunza inavyotarajiwa.